Ukisema Afrika imejaliwa mambo mengi ambayo yana thamani kubwa na wakati mwingine labda hushangaza zaidi, hasa kwa mabara mengine ambayo hawana ama wanavyo, lakini si kwa upekee kama huu uliopo Afrika. Nikiyasema haya siongelei tu milima, wanyama na wala madini tu na maeneo mengine mengi ya kuvutia. Lakini vipi, ulishawahi kusikia hadithi ya kivutio kikubwa cha soka kuwahi kutokea huko nchini Nigeria barani Afrika? Basi karibu katika makala hii ambayo inamwangazia mchezaji maarufu na mwenye kipaji cha kipekee aliyewahi kuitangaza Afrika kupitia kipaji chake, na huyu si mwingine bali ni Augustine Azuka almaarufu kama JJ Okocha, na mwandaji wako ni mimi Aucland Mudu.
JJ Okocha, noch ein Dreher, noch einer und drin.
Wadau wa mchezo wa mpira wa miguu wana uwezo wa kuitangaza siku ya tarehe 14 Agasti ya mwaka 1973 kuwa siku muhimu na bora kutokea katika ulimwengu wao wa kandanda, hapo na hasa katika maeneo ya Enugu huko Enugu State nchini Nigeria. Siku hiyo Mungu aliwashushia neema na baraka kubwa kwa kuwapatia zawadi ya mtoto aliyefahamika kama Augustine Azuka JJ Muhammad Yavuz Okocha. Sasa mwamba huyu ambaye majina yake mawili ya Muhammad Yavuz aliyepata baadaye kidogo baada ya kupata uraia huko nchini Uturuki. Unaweza kusema ni moja kati ya wafalme wa soka kuwahi kutokea nchini Nigeria na Afrika kiujumla.
On by Bayer. Now Kanu. And space here. Okocha! Can he finish it? Okocha! It's 1-0 for Nigeria! One of the Super Eagles superstars gets the opening goal.
JJ Okocha ni kiungo mshambuliaji wa soka, ama kwa hakika ni moja ya viungo washambuliaji hatari kwelikweli, ambao ukipata nafasi ya kuhadithiwa habari zake labda waweza kudhani ni mshambuliaji hatari kwelikweli, lakini la hasha. Okocha ni kiungo mshambuliaji ambaye alikulia huko Enugu State, na kama ilivyo kawaida kwa wanasoka wengi, imekuwa kawaida kuanza kukipiga katika timu za vijana, hasa katika mitaa yao waliozaliwa ama wanapokulia. Vivyo hivyo kwa Okocha, alianza kukipiga katika timu ya vijana ya Enugu Rangers akiwa mdogo sana. Hapa alipiga goli moja matata sana mithili ya mzungusho, tena dhidi ya klabu ya BCC Lions, na ikumbukwe kwenye familia yao kabla yake alikuwepo kaka yake akifahamika kama James, ambaye pia alicheza soka na kulitumia jina la JJ, na hata baadaye pia kwa kaka yake mwingine aliyefahamika kama Emmanuel alisukuma sana kabumbu na yeye akijiita Ima JJ. Sasa hii labda ikawa zawadi kwa familia yao, na hapo ndipo Okocha alianza kuonyesha maajabu yake na kutumia zawadi kubwa ya miguu na akili kubwa ya soka aliyopewa na Mungu. Wala haikuwa matumizi makubwa ya nguvu ama mazoezi kwa sana, la hasha, ni kile kipaji kikubwa alichozawadiwa mwamba huyo. Siku moja kwenye mazungumzo na kituo cha habari cha BBC Sport, Okocha aliwahi kusema, ninachokumbuka tulikuwa tunacheza na chochote tu, yaani chochote ambacho tutakipata tutakitumia kuchezea, na ikitokea tumepata bahati ya kupata mpira, hiyo ilikuwa kama bahati na swala la kufurahisha kwetu. Baadaye, baada ya kuonyesha makali kwelikweli, wengi walikuwa wakimiminika viwanjani ili kumtazama tu nyota huyo, namna ambavyo anawanyanyasa viungo wengine pamoja na mabeki wa timu pinzani. Akili yake ni kubwa sana, uwezo wake wa kufanya maamuzi kwa haraka, hilo wala halikuwa tatizo kwake, na zaidi ni namna alivyo mwepesi kutoka miguuni na hata mwili mzima. Ukitazama namna anavyonyumbulika na mpira kisha anavyosogea nao mbele na nyuma, kulia na kushoto.
Okunowo. That's a clever turn. Okocha here for Nigeria! It's 2-1! The little number 10 has done it again! JJ Okocha!
Wenzetu kule Ulaya wanasema yeye ni bonge la playmaker uwanjani. Ukiongelea technique Na skills zake uwanjani, namna ana control na kuuhendo mpira kisha akadribu nao hapa na pale, basi huwaambii kitu Waturuki, yaani ni burudani tu kwa timu yake na watu wengine, kwani ni wazi kwamba hata mashabiki wa timu pinzani walijikuta wanakoshwa na kipaji kikubwa pamoja na umahiri wa JJ Okocha. JJ Okocha akiwa na miaka 17 tu akaenda kukanyaga nyasi na viunga vya huko Ujerumani katika ligi daraja la pili ama Bundesliga 2, na ambapo alichukuliwa na klabu ya Borussia Neunkirchen akikipiga hapo miaka ya 1990 mpaka 1992 akihudumu hapo kwa zaidi ya michezo 35 na kuingia kambani mara 7. Na akiendelea kuwepo nchini Ujerumani, baadaye akatumikia zake huko Eintracht Frankfurt akicheza hapo mwaka huo 1992 mpaka 1996 akichezea Frankfurt michezo zaidi ya 90 na akiondoka na mabao yake 16 katika ligi kuu nchini Ujerumani. Na labda ni kujuze tu, akiwa hapo Frankfurt akiendelea kuwanyanyasa watu, kuna game moja walicheza dhidi ya Karlsruhe SC, alimnyanyasa golikipa wa timu hiyo akifahamika kama Oliver Kahn baada ya kumfunga goli la maudhi kwelikweli, na baadaye goli hilo kutajwa kama goli bora la msimu mzima na pia kutajwa tena kama goli bora la mwaka kwa mwaka 1993. JJ Okocha aliwahi kukipiga katika klabu ya Fenerbahçe ambayo Mtanzania Mbwana Samatta anacheza kwa sasa, licha ya idadi kubwa ya mabao aliyotupia kimiani na yale mengine ambayo alihusika nayo kwa kutoa asisti, basi moto wake ulikuwa mkubwa kwelikweli, akiendelea kuwanyanyasa Waturuki na kuachia burudani kubwa ya aina yake, viwanja vikijaa, wanatamani kuyashuhudia maajabu yake ya soka toka kwa mwanasoka huyo, tena kutokea katika ardhi ya watu weusi barani Afrika. Haikuchukua muda sana ndipo maskauti wa moja ya klabu tajiri duniani, hapa naizungumzia klabu ya Paris Saint-Germain ya kule nchini Ufaransa, ambapo kwa sasa wapo wachezaji maarufu ulimwenguni kama Neymar, Mbappe, Sergio Ramos, Marco Verratti, Marquinhos na wengine kibao, wakatupa jicho kwa kiungo huyo na kushawishi klabu yao kuinasa sahihi ya JJ Okocha, na ndipo kufikia mwaka 1998 PSG wakakamilisha usajili wa kiungo huyo kwa ada ya euro milioni 12.4, ambapo aliitumikia klabu hiyo mpaka mwaka 2002 kwa mafanikio makubwa, akichezea michezo zaidi ya 84 na kuingia kambani mara 12, huku akiacha burudani kubwa kwa Wafaransa, na baadaye mwaka huo huo akatimkia zake nchini Uingereza katika viunga vya klabu ya Bolton Wanderers mpaka miaka ya 2006 akihudumu kwa michezo 124 na ikiwa ni michezo mingi kwake kucheza ndani ya klabu moja katika vilabu vyote alivyowahi kuvichezea na kuondoka na idadi ya mabao 14. Na kati ya hayo magoli, goli lake moja dhidi ya klabu ya West Ham United lilitajwa kuwa kama goli bora la msimu mzima ndani ya klabu yake mwaka 2008. Na baada ya makali yake pamoja na nidhamu kubwa na sifa nzuri ya kuongoza wengine na mengine makubwa klabuni hapo, Okocha alitangazwa kama nahodha mkuu wa Bolton Wanderers mwaka 2004 baada ya kapteni wao mwaka huo Gultin Begasi kutangaza kustaafu. Hatari hii wa Afrika kuviongoza vilabu vya Ulaya. Kabla Okocha hajafanya maamuzi magumu ya kutangaza kustaafu soka mwaka 2008 akiwa na klabu ya Hull City ya Uingereza pia ambayo alijiunga nayo mwaka 2007 kama mchezaji huru. Alicheza msimu mmoja kwa michezo 18 bila kuliona goli akitokea katika viunga vya klabu ya Qatar SC ambayo alijiunga nayo mwaka 2006 kwa msimu mmoja pia mpaka mwaka 2007. Aliacha majonzi makubwa kwa wapenzi wa kandanda, hasa wale waliokuwa wakipendezwa na udambwidambwi wake, huku wengi wao ambao walikuwa na mapenzi naye makubwa mpaka kuchapa jezi zao na hata zaidi t-shirt zao za kawaida tu zikiwa na jina lake, yani JJ. Walijiuliza na wakasema, ni wapi tutayaona tena maajabu ya mtu huyu?
Licha ya kuvitumikia vilabu zaidi ya 8 ulimwenguni, akicheza jumla ya michezo 454 na magoli yake zaidi ya 89, Okocha hakubaki nyuma, hasa kulisaidia taifa lake la Nigeria kwa kutumikia vilivyo katika timu ya taifa ya Nigeria kwa kuichezea michezo zaidi ya 73 na kusaidia Nigeria mabao 14 ambayo aliyafunga mwenyewe tangu mwaka 1993 mpaka mwaka 2006. Okocha aliwahi kuiwakilisha nchi yake ya Nigeria kama mchezaji bora wa kiume mwakilishi nchini Nigeria, huku akishinda taji la Afrika lile lifahamikalo kama Africa Cup of Nations la mwaka 1994 huko nchini Tunisia.
Okocha strikes it! And El manages to palm it away. Well, did it take a deflection? It was keepers the target.
Okocha aliwahi kutajwa na moja kati ya wafalme wa soka huko nchini Brazil.
Dealt away by Jaini.
Hapa namzungumzia Pele, ambapo alimtaja Okocha kama moja ya wachezaji mahiri duniani kati ya wachezaji 125 ambao wanaishi na yeye yumo.
Taken away in the middle and poked over the top. Okocha at the moment still looking for the decisive finish.
Baadaye, baada ya kutangaza kustaafu kucheza mpira, Okocha alichaguliwa kama mwenyekiti wa shirikisho la mpira, yaani Chair of the Delta State Football Association tarehe 21 Februari ya mwaka 2015, na ambapo pia mwaka huo huo Okocha alionyesha matamanio yake makubwa ya kutaka kuwa rais wa shirikisho la soka nchini kwao Nigeria. Atakumbukwa na kila mmoja kwa mataji mengi aliyowahi kuyaacha katika vilabu alivyowahi kuvichezea kama vikombe, akiwa na vilabu vya Borussia Dortmund, Fenerbahçe, PSG, Bolton Wanderers na hata kwa Hull City. Lakini pia atakumbukwa kwa mataji zaidi ya matatu ndani ya timu yake ya taifa ya Nigeria, na upande wa tuzo na mataji yake binafsi, tukisema tuyataje hapa tutakesha, maana si chini ya tuzo 10 tofauti alizowahi kushinda na kuzipokea. Lakini labda kwa faida yako tu mwanamichezo mwenzangu, mfalme huyu aliwahi kushinda tuzo kama mchezaji bora wa kiume wa Nigeria mara 7 kwa miaka ya 1995, 1997, mwaka 2000, mwaka 2002, mwaka 2003, mwaka 2004 na hata mwaka 2005. Tuzo ya BBC African Footballer of the Year mwaka 2003 na mwaka 2004, goli la mwezi la BBC mwaka 2003, mchezaji bora wa mwezi ligi kuu Uingereza mwezi Novemba 2003, tuzo ya mfungaji bora na mchezaji bora wa michuano ya Africa Cup of Nations mwaka 2004, mchezaji bora wa mwaka ndani ya klabu ya Bolton Wanderers msimu wa mwaka 2004-2005, tuzo ya goli bora la mwaka nchini Ujerumani mwaka 1993 na tuzo nyingine nyingi kwelikweli. Kama ni mpenzi wa kandanda na hata wakati mwingine hufuatilii sana soka, lakini ni wazi kwamba yawezekana uliwahi kusikia ama kukutana na baadhi ya video clips nyingi mtandaoni zikionyesha udambwi na ufundi mkali wa mwanasoka huyo, na moja ya wafalme wa kandanda kuwahi kutokea Afrika na ulimwenguni kiujumla, ambaye bado anaishi na mambo yake makubwa aliyowahi kuyafanya na kuyaacha yataendelea kuishi tu katika nyuso za soka na akilini, hata katika kumbukumbu za wanamichezo ulimwenguni. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Mimi ni Aucland Mudu, asante na kwaheri.